Hii ni Ngasa TV, jina langu naitwa Juliet Yustad. Kwa habari zote motomoto usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini YouTube tunatumia Ngasa TV. Subscribe kwa ajili ya kupata notifications zote zinazohusiana na habari zetu hapa Ngasa TV. Sasa mambo yanazidi kuwa mazuri hapa nchini kwetu Tanzania, ambako tunaona Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi amewataka wasimamizi wa miradi kuhakikisha wanasimamia vizuri kabisa miradi husika ili miradi ile iweze kukamilika kwa wakati na kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Akiwa mkoani Shinyanga ametembelea miradi mbalimbali zikiwemo shule pamoja na kituo cha afya. Huyu hapa Mheshimiwa Ndejembi.
Kwa miradi kama hii, kwa sababu serikali imetafuta fedha nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi, rai yangu ni wale wanaosimamia kwenye maeneo hayo, kama mfano tuliouona hapa Shinyanga, hapa Kahama, usimamizi mzuri kama nilivyosema wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na timu zao, ni kuhakikisha kwamba nao wanasimamia vizuri ili miradi hii iweze kukamilika kwa wakati, lakini kwa viwango vinavyotakiwa. Lakini vile vile tuhakikishe kwamba value for money inaonekana. Zamani shule kama hizi au madarasa kama haya tulikuwa tunayaona mijini ama kwenye shule za private, lakini chini ya serikali hii ya awamu ya sita shule hizi ziko leo huku kijijini kabisa Ntobo. Unakuta madarasa yenye feni, madarasa yenye umeme na kadhalika yapo hapa. Mmeona vyoo vya kisasa vilivyojengwa katika eneo hili la Ntobo. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hakuna kasoro ambazo tumezibaini katika ujenzi huu, sana sana ni kupongeza zaidi.
Sio kupongeza tu upande wa elimu na kupongeza hata upande wa miundombinu hii ya umeme, kwamba sasa umeme upo, na tumesikia habari za ujenzi wa dormitories kwa ajili ya wasichana. Nafikiri na siku zinazoendelea dormitories zitajengwa za kutosha, na maana yake miundombinu mingine huku kwa ajili ya kusomea jioni, usiku, mambo yatakuwa ni mazuri. Na kwa ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba angalau sasa uzalendo na uaminifu umeanza kurudi, kwa maana kwamba tunashukuru sana mkuu wa shule na kamati yake na uongozi wa halmashauri hii ya Msalala kwa kusikia zimebaki. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Waziri, katika mkoa lazima tuseme ukweli, maeneo mengi ukasikia zikapelea zikapelea. Hivi sasa hivi nina kazi kubwa sana ya kupiga hesabu za maeneo yaliyopelea.
Vilevile kwenye ujenzi wa madarasa 7 ulienda sambamba na utengenezaji wa samani za darasani, nikiwa na maana meza 315 na viti 315, hali iliyopelekea kuwa na ziada ya viti 252 na meza 274. Pia ujenzi wa choo matundu 8 umeweka uwiano mzuri wa matumizi ya choo, ambapo kwa sasa kwa upande wa wavulana tundu moja linatumiwa na wanafunzi 29 na kwa wasichana tundu moja linatumiwa na wanafunzi 17. Mheshimiwa Waziri, leo hii ninayo furaha kukueleza kuwa ujenzi wa madarasa 7 na ujenzi wa matundu 8 ya choo cha wanafunzi umekamilika vizuri. Sambamba na ujenzi wa madarasa 7 tumeweza kuongeza ofisi moja ya walimu. Pia tumeweza kubakisha kiasi cha shilingi milioni 12 na elfu 48 228 na senti 51. Fedha hizi zilizobaki tumemwomba mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wilaya tukarabati jengo letu la utawala na kuweka sakafu ya vigae, kupaka rangi ndani pamoja na kurekebisha milango na madirisha.
Daktari Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, akaona mbali zaidi, akasema kwamba tuna watoto wengi wanamaliza kidato cha 4 na cha 5 na cha 6, lakini hawa wengine hawapati uwezo wa kufaulu kwenda mbele. Ametupa fedha nyingine kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 212. Tumejenga chuo cha VETA kipo kikubwa sana hapo kwenye kata ya Bugarama. Hii ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa ya kwamba yule mwanafunzi mwenye ndoto ya kuwa engineer ndoto yake isikatikie njiani. Inawezekana akapita shortcut hiyo akaenda kwenye chuo kile akasoma masomo ya engineering pale, na baada ya mwisho wa siku hapo akaenda kwenye vyuo vikuu vingine. Sambamba na hilo, ana chuo kingine ametupa kiko hapa tu kwenye hospitali yetu ya wilaya, chuo cha NES kada ya afya.